Mbona sio gumu? Mimi naona sio somo gumu, lakini ni somo ambalo linatuvusha sana, linatusaidia ama uelewa.
Inategemea, inategemea. Usitake kuniingiza huko, mi nimesema inategemea. We mchokozi sasa.
Sawa, ngoja nami niachie hapo, nisije nikawafanya watu notes ziame kabisa.
Amen. Umeona?
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu. Amen sana.
Karibu msikilizaji, namba zetu ni mbili za mahitaji kupokea mahitaji yako hapa. Namba ya kwanza ni ile ya kupiga simu 0716080905, lakini namba yetu ya pili, andika ujumbe mfupi wa maandishi, hitaji lako, andika kwa ufupi sana, jielezee hapo kwa ufupi, halafu tuma ujumbe wako kwenye namba 0786636677, 0786636677. Karibu sasa, tupo tayari kupokea mahitaji ya kwako. Huyu anaandika, Shalom Baba Mwasakifwa.
Shalom.
Ombi lake anakuomba umwombee apone ugonjwa wa ukimwi, pia mwombee toba kwa Mungu pale alipomkosea mpaka akapata huu ugonjwa.
Ndio.
Mungu amsamehe na amponye.
Okay. Sawa. Sawa.
Ameandika jina lake ila sitopenda kulitaja.
Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Usitazame ugonjwa wa ukimwi kama kitu kilichoshindikana, hata kama dunia nzima inaona ni jambo lililoshindikana, lakini Mungu wetu anaweza kila kitu. Alimwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu gani nisiloliweza? Jenga imani yako kwa Mungu na Mungu wako atakuvusha. Amen.
Ameni.
Amen.
Anaitwa Mary, anaomba mwombee apate nguvu ya maombi, pia alijue neno na kuelewa Biblia.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba mwombee, anasumbuliwa na matandabui kumvaa usoni, akimaliza kuomba tu yanawafunga uso wake.
Sijajua kama ni miongoni mwa mtu ambaye niliwahi kuongea naye. Kama tuliwahi kuongea naye, kuna vitu nilikueleza.
Ndiyo.
Kama sio wewe tuliowahi kuongea na wewe, hebu nitafute kule mwishoni tusikilize. Tunatamani tuje kuongea na wewe, kwa sababu si kitu chepesi, lakini pia inategemea mahusiano yako na Mungu yakoje, kwa sababu tunachoamini tunalindwa na nguvu za Mungu kuliko maelezo. Chochote kinapopata uhalali, manake moja ni Mungu amekiruhusu ama ni adui amepata upenyo na uhalali wa kutushambulia. Sasa kuna vitu ambavyo tunahitaji kuulizana ili kuweza kujua chanzo cha shida ni nini. Amen.
Amen. 0716080905, tupigie pia simu yako hapo. Anaandika, shalom mwalimu,
Shalom.
anaomba maombi, anahisi kufika mwisho na uchungu, hana kazi, ni mjamzito, mume wake naye kazini hakueleweki, anaomba maombi, hawezi kukaa sawa.
Sasa kumbuka, umebeba mtoto ndani. Ukiruhusu uchungu, unapanda kitu kwa mtoto. Na kwenye hayo unayoyapitia lazima tuwe wa kweli. Ni maisha ama ni kitu kinachopita, hakitakaa kidumu milele yote. Ninachotamani, tafuta namna ya kuvuka kuliko kuruhusu hali ya kukata tamaa ambayo inaweza ikafungulia mlango wa kujiona hufai ukaamua kujiua. Ni kipindi ambacho nahitaji utulivu na mkono wa Mungu juu yako. Usiruhusu hiyo hali ya kukata tamaa na uchungu kukaa ndani ya moyo wako. Na ukiona umeshindwa, waone watumishi wa Mungu, waeleze mazingira unayoyapitia, wanacho kitu wanachoweza kufanya.
Ameni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba mtumishi mwombee kwa Mungu amsaidie ajifungue salama, pia damu iongezeke kwa wingi, maana akienda kliniki damu ipo vile vile.
Okay.
Janeti huyo.
Sawa. Sawa.
Anaomba umwombee pia, anahitaji kupata mume sahihi mwakani majira kama haya awe kwenye ndoa.
Usiweke hayo mazingira, kwa sababu Mungu anajibu kwa wakati wake. Ukimlazimisha kwamba mwakani ninawaza, isipofikia unaweza ukajikuta umekata tamaa, unaona Mungu kama hawezi. Mwambie Mungu, ninachotamani kwa majira ya kwako, fanya kitu kwa ajili ya mwenzi. Amen.
Ameni. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Karibu.
Naongea na Mama Lisa.
Karibu.
Asante mtumishi, nilikuwa na maombi
Ndio.
na juzi nimeota nimetapika nyoka ambaye amekatika, yani katikati hapa amekatika ila kujiachanisha, na Na gamba, baadaye nikatapika tena na gamba lake. Jana kuamkia leo nimeota yani kuna wadudu kama jamii kama ya minyoo mirefu, yani nimefungwa nayo mu tumboni, yani imezunguruka imeunganishwa, lakini bado iko mizima, ila kama nimeishika mimi nikaanza kuikata ikakatika yote ikaanguka chini. Sasa wadudu wale wakawa wananitambaa mwilini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa hilo, alafu nilijisahau kukemea, ila katika ile ndoto ya nyoka ndo nilikemea. Niliposhtuka usiku ile saa 8 niliamka nikaomba, ila hii ya jana ndo nilisahau kukemea. Alafu na tatizo la hasira,
Kwa faida ya watu, kwa
naomba roho ile hasira initoke na kusamehe, maana hapa mume wangu kuna kitu alinikwaza, alitoka nje na wanawake kama watatu wanne tofauti. Mwisho ijuzi ni aliotoka naye wajuzi wa mwisho ni rafiki yangu kabisa wa karibu ambaye nilikuwa namsaidia kwa kila kitu. Yani nashindwa ile kumsamea, yani najaribu kutaka kumsamea, lakini nikimwona kuna uchungu fulani roho inakuwa inaniuma. Naomba msaada mtumishi.
Sasa unaweza ukanisikiliza kidogo? Halo? Halo, ameshakwenda. Napendaga ule msemo wa dada Foti, nadhani unanisikia?
Halo,
Kumbe yupo.
nakusikia lakini kwa mbali.
Okay. Hapo unanisikia vizuri?
Hapo nakusikia baba.
Amena. Kwa faida ya wengine, tulisema ukiota ndoto unafanyaje? Hebu tukumbushe.
Nisema nikiota ndoto kwanza naikemea, nakataa kile ambacho nimekiota kile.
Hicho cha pili, cha kwanza unachoanza nacho kiamka tu kwenye ndoto, unaanza na nini?
Nimekisahau hapo.
Okay, nikushauri kitu sasa.
Ila niliomba nikaikemea, ila nikaomba Mungu anionyeshe ni nini
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Ukijibu unajibu kwa ufupi, unanipa nafasi. Nitaka unajibu. Saa zingine unasema nimesahau, ili tukusaidie. Unaposikiliza redio, epuka kuwa msikilizaji mshabiki wa kusikiliza huku unafanya vitu vingine, kwa sababu tunavyovifundisha hapa vinalenga maisha halisi ya mtu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tulipokuwa tunafundisha kwa habari ya ndoto, tulijua hakuna mtu asiyeota ndoto. Kwa hiyo tunapolirudia jambo la ndoto, maana yake kuna watu ambao mtapita kwenye changamoto, mnahitaji kujua nini cha kufanya. Na nilisema hakuna kitu hatari kama kupuuzia ndoto. Sasa mkiwa mnatufanya turudie kila wakati, tutaona sasa kwamba hamko serious, kitu ambacho sio sawa. Narudia tena kwa ajili yako na kwa wengine. Unaponyanyuka kwenye ndoto, cha kwanza andika hiyo ndoto, kutunza kumbukumbu ili kujua namna ya kuiombea, ama kama Mungu amejibu ama hajajibu. Tumeelewana kwenye cha kwanza au umeshakimbia?
Kimbia.
Haya, kwa faida ya wengine, andika ndoto. Usikimbie sindano, sindano ikichoma unavumilia. Cha pili, jifunze kukemea, kuvunja na kuharibu. Hivyo vitu ninatamani muwe mnaandika. Yaani ninafika mahali ninapata shida, kitu ambacho tumekirudia mara kwa mara, mtu analeta kana kwamba hakijawahi kufundishwa. Kwa cha pili, kemea, vunja, haribu kila kibaya ulichokiota. Kufanya hivyo maana unaweka ukuta kati yako na kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho ili kisije kwenye ulimwengu wa mwili. Na usikemee dakika 2 au dakika 3. Saa zingine kukemea peke yake kunaweza kwa kubeba wiki nzima. Endelea kukemea mpaka ndani umesikia amani. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna mahali umevuka. Jambo la tatu, rudi kwa Mungu, omba tafsiri ya ndoto, kwa sababu kuna vitu unavyoviota tafsiri yake kiroho sio kile ulichokiota. Adui anaweza kakivisha kitu mwili wa kitu ili ukione kitu badala ya jambo lenyewe. Kwa ukienda kwa Mungu kuuliza tafsiri ya ndoto ndiko kuliko na maana halisi. Ukishaambiwa hiyo maana, na yenyewe usiombe siku mbili mpaka utakaposikia. Hujaambiwa, ng'ang'ana. Cha mwisho cha nne, ingiza kazini. Kwa cha kwanza andika, cha pili kemea, vunja, haribu, teketeza, cha tatu muulize Mungu, cha nne fanyia kazi. Niwaombe wasikilizaji wetu, hili la ndoto hebu tulifanyie kazi, tusililete hapa tena. Ninaona kama mnakuwa mnaonyesha hamko serious ama mnapuuzia tunachofundisha. Amen. Nimeongea kwa dakika nyingi ili kusaidia wengine. Amen.
Ameni. 0716080905 mahitaji tunapokea.
Ndio.
Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Husikiki vizuri kama ni redio ama hujakaa mahali pazuri.
Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amen.
Anaomba umwombee, anafuatilia mafao yake ya kuacha kazi aweze kufanikiwa kulipwa mafao yake hayo.
Okay.
Anaomba Mungu amsaidie.
Sawa.
Anaitwa Jessica, anahitaji maombi katika ujauzito wake wa afya yake. Anaishi na mwanaume, ndoa hawajafunga bado, ila toka abebe ujauzito mwanaume amekuwa mwiba sana. Pia Mungu autunze ujauzito huu ili ajifungue salama.
Najitahidi kufunika mdomo. Amen, tutaombea. Kwa vijana mnaoingia kwenye ndoa kabla ya ndoa, kuna vitu vya kujifunza hapo. Amen.
Shalom.
Shalom.
Anaomba maombi kwa ajili ya Paulinus apate neema ya wokovu na Mungu amponye miguu yake.
Sawa.
Rachel anaomba maombi kwa ajili ya maisha yake, biashara yake na mtoto wake afunguliwe ufahamu wake na aache kukojoa kitandani kwani ana miaka 13. Pia anaomba ajue kusoma.
Okay.
Anaomba maombi mume wake anajituma sana lakini bado hapigi hatua.
Amen. Miongoni mwa vitu dada Poti na vinavyotufanikisha sio bidii peke yake, ni pamoja na zile kanuni.